Heri ya mwaka mpya kwako mtazamaji wa Clouds TV. Hapa nilipo ni Rondo, ni nyumbani kwa Bernard Camillus Membe. Huyu alikuwa ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika serikali ya awamu ya 4, lakini baadaye mwaka jana akajiunga na chama cha ACT Wazalendo baada ya kufukuzwa katika Chama cha Mapinduzi CCM, na pale alikuwa ni mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo, lakini pia alikuwa ni mshauri wa chama hicho. Leo hii kuna taarifa ambayo anaitoa kwa Watanzania na wana Lindi kwa ujumla pamoja na taifa kwa ujumla juu ya maamuzi yake ambayo alitangaza kwamba alikusudia kuyafanya. Leo siku na tarehe imefika kwa ajili ya kutangazia umma wa Tanzania juu ya dhamira yake ambayo alidhamiria. Bernard Camillus Membe, heri ya mwaka mpya.
Asante sana na wewe Juma, heri ya mwaka mpya.
Nakushukuru sana. Tumefika Rondo, tumekutembelea hapa. Kuna mengi Watanzania wanasubiri kutoka kwako kutokana na kile ambacho uliwaahidi. Labda pengine ni wakati sahihi sasa wa kuweza kuwafahamisha na Watanzania wakaondoa dukuduku zao ndani ya mioyo yao. Karibu.
Ndugu wa Tanzania, mimi ni Bernard Camillus Membe na wengi mnanielewa. Ni mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, na miezi michache iliyopita nilikuwa mgombea wa kiti cha urais kupitia ACT Wazalendo, na kabla ya hapo nilikuwa waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa na mbobezi mkubwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Leo napenda kwanza kwa Tanzania wote kuwapeni hongera kwa kuona mwaka mpya wa 2021 ambao tulisherehekea kuanzia jana usiku. Hongereni sana kwa kuona huu mwaka, na ni matumaini yangu kwamba mwaka 2021 hautakuwa mwaka mbaya. Tunadhani utakuwa mwaka mzuri. Napenda kuchukua nafasi hii kama nilivyodokeza wiki tatu zilizopita kwamba itakapofika siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 nitajiuzuru nafasi yangu ya ushauri mkuu wa ACT na uwanachama wa ACT kwa mpigo. Ningependa kuchukua nafasi hii kutumia ibara namba 104 kifungu kidogo cha kwanza na ibara namba 105 vikisomwa pamoja na ibara ndogo na kifungu kidogo pamoja na kifungu cha pili cha ibara hiyo 105 kutangaza kwamba ninatumia haki yangu ya kikatiba kujiuzuru kwenye nafasi yangu ya ushauri mkuu wa chama na wanachama wa ACT Wazalendo kwa hiari yangu bila kulazimishwa na mtu yoyote wala bila kutishiwa na mtu yoyote na bila kuathirika na jambo lolote lile, lakini kwa hiari yangu nimeamua kuachia nafasi ya wanachama wa ACT Wazalendo kuanzia wakati huu. Ibara ya 105 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kwamba mwanachama atakoma kuwa mwanachama na atajiuzuru iwapo moja, atatangaza hadharani kwamba anajiuzuru, au pili, ataandika barua kwa viongozi wa chama kuwaarifu kwamba anajiuzuru. Nimeyafanya yote mawili. Nusu saa iliyopita nimemwandikia barua kiongozi wa chama ndugu Zuberi Zitto Kabwe ili aweze kupata officially uamuzi wangu wa kujiuzuru kutoka kwenye chama. Lakini pili, nimeamua kutumia hicho kifungu cha kwanza cha ibara ya 105 cha katiba ya ACT Wazalendo kutangaza uamuzi wangu hadharani. Na kwa hiyo ningependa kusema kabisa kwamba kuanzia sasa mimi sio mwanachama tena wa ACT Wazalendo, na kwa maana hiyo sipo kwenye kambi la upinzani. Hii ndio salamu na taarifa rasmi ninayoitoa nikiwa hapa Rondo Chiponda, nyumbani kwangu nilipozaliwa, kama nilivyokuwa nimetangaza awali miezi kadhaa iliyopita kwamba nilikuwa najiunga Leo natumia uwanja huu huu chini ya mti huu huu kutangaza kujiuzuru kwangu kutoka kwenye ACT Wazalendo kwa hiari yangu na kwa kutumia haki yangu ya kikatiba. Ni mapema mno kujua ninakoelekea wapi, lakini kazi kubwa mbili ambazo nitakuwa ninazifanya, kwanza kabisa ni kuwa mshauri wa nchi yangu, kwa maana ya unatoa ushauri kwa mihimili yote iliyopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unakuwa mshauri kwa wavyama, unakuwa mshauri kwa wasomi mbalimbali, unakuwa mshauri kwa wanakijiji. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza nitakuwa naendeleza shughuli zangu za ushauri kitaifa na kimataifa. Lakini shughuli yangu ya pili nitakuwa mimi ni mwanademokrasia, nitakuwa natumia muda wangu mwingi kushughulikia masuala mazima ya kupambana na kuleta demokrasia katika nchi yetu. Mmesoma wengi habari za Martin Luther King. Martin Luther King alikuwa rais wa Marekani, lakini alikuwa mpiganiaji tu wa kile alichokiamini, na ndio maana unakuta hata viongozi wanamheshimu na wanamheshimu mpaka leo. Kwa hiyo ni shughuli ambayo nitakuwa naendelea nayo. Sasa kuunganisha na hiyo, wengi walikuwa wananiuliza, je, wanasiasa unaopumzika kwa maana hiyo? Sasa wanasiasa ni maisha yangu. Huwezi ukapumzika wanasiasa mpaka unakwenda kaburini. Na kwa hiyo mimi nitapumzika wanasiasa siku nakwenda kaburini. Nitaendelea kuwa wanasiasa kwa sababu wanasiasa sio cheo. Wanasiasa ni career, ni career ambayo binadamu anaichukua. So kazi yangu ya kwanza ni ushauri. Kazi yangu ya pili ni kupigania demokrasia ya kweli katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sijasema sababu kwa sababu moja ni ethics. Ethics ni nini sijui kwa Kiswahili?
Maadili.
Ni maadili. Maadili ya kote nilikopita. Lakini pili ni culture, ni utamaduni. Unapo wewe nianze na culture. Unapotoa taraka kwa mkeo au mke anavyotoa taraka kwa mumewe, atasema tu mimi Said bin Juma natoa taraka moja au mbili au taraka rejea kwa mke wangu Sofia mbele ya mashahidi fulani fulani na fulani. Haanzi sasa pale kutoa litania la sababu za kutoka. Ni utamaduni kwamba unapojiuzuru au unapotoa taraka ni vizuri mambo mengine ukayaacha ndani, kwa sababu ukitoa nje unaweza kumharibia mwenzako nafasi nzuri tu ambayo anaweza kuifanya kwenye jamaa, kwenye jamii. Kwa hiyo culture yetu na utamaduni wetu unatutaka kuhifadhi hilo, unajiuzuru. Na ukisoma habari za watu wote waliojiuzuru, hivyo ndivyo wanavyofanya.
Ni muda mfupi sana ambao umekaa katika vyama vya upinzani, hasa ACT Wazalendo ambacho ndo ulikuwa mwanachama. Ilikuwa ni matarajio yako?
Hayakuwa matarajio yangu, nilikuwa niwe rais eti kupitia ACT Wazalendo.
Kwa nini sasa umefanya maamuzi ya haraka nje ya matarajio yako?
Maamuzi nje ya matarajio yangu. Swala ni kwa nini nimefanya Januari mosi. Nimefanya Januari mosi baada ya kushauriana mimi na wenzangu ndani ya chama, nje ya chama na marafiki ambao nimekaa nao muda mrefu. Tumeangalia mwenendo mzima wa uchaguzi, tumeangalia mwenendo mzima wa nafasi za upinzani ndani ya kuingia Ikulu, yani katika kuingia Ikulu. Tumeangalia kwa undani sana. Nimepata muda mzuri sana wa kudigest, nikaona kwamba siwezi kuendelea kuishi ndani ya ACT huku nikijidanganya kwamba ndoto yangu itatimia. Binadamu lazima ukubali bila aibu kwamba unaweza ukapanga kwenda safari na ukiona kuna visiki au kuna tatizo, rudi nyuma, waambie wananchi aende mtu mwingine. Na kwa hiyo ndio maana nimesema nimekwenda, sijamaliza hata mwaka mzima. Sijamaliza hata mwaka mzima. Nimekwenda Nimeangalia mwenendo wa uchaguzi, nimeangalia mwenendo wa chama tunavyokwenda na vyama vyote vinavyokwenda, nikasema hapana, nitakuwa na wadanganya watu nikiendelea kuwemo mule kama sanamu au kama mtu tu upo pale, lakini unaiona kabisa ndoto yako haiwezi kutimia mapema. Ndio maana nikatoka.
Kwa nini unasema ukiendelea kuwemo mule kama sanamu? Kwa maana ya ulikuwa upo tu, hauna nguvu yoyote, hauna ushawishi wowote, hauna maamuzi yoyote ndani ya chama.
Wananchi watasema hivyo, mimi ni kiongozi, lakini wananchi, mimi nimetolea mfano kama sanamu, lakini wenye mawazo ni wao wale niliokuwa nao. Ukijisema mwenyewe bwana, nilikuwa na ushawishi mkubwa, nilipendwa na kila mtu, nilifanya hivi, hapana. Ila lazima nikwambie kwamba ni chama ambacho ni kizuri mno, kwa sababu wanachama wake ni wazuri sana, ni waelewa sana. Mtu mmoja si chochote si lolote kwao, lakini ni vizuri wanasiasa tukawa sincere and honest. Ukiona huwezi ukalibeba ili, kwa sababu inabidi ushushe tanga upandishe tanga. Ukiona wewe kazi yako ni kushusha tu na huwezi kulipandisha, unampisha mwenye nguvu aende. Na mimi ndio nilichokifanya.
Bado unatamani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Ni swali zuri. Sasa tamaa ni kitu kimoja na kufika kule ni kitu kingine. Hakuna kitu kimoja ambacho kimempatia fisi sifa mbaya kama tamaa bila kuwa na mikakati. Unapojiona tamaa yako imekwisha na kwamba unakokwenda siko, kubali kubadilika na uwe mshauri. Na kwa hiyo kwanza, sina tamaa ya kuwa rais, sikuumbwa kuwa rais, na ningekuwa mtu mjinga sana ambao unasema mimi nataka kuwa rais, mimi nataka kuwa rais, then utakuwa kibwengo, huko tunaita vibwengo, utakuwa mtu wa ajabu sana. Mtu mwenye akili unakuwa na tamaa fulani, ukiona inachepuka, chukua alternative way kama ninayochukua mimi, unakuwa mshauri sasa na kupigania haki ya nchi. Membe ni nani katika jumuiya ya watu milioni 60? Watakuwepo akina Membe wengi sana kufanya shughuli hizi.
Wanasiasa wanaochipukia, vijana ambao bado ni wachanga kwenye siasa za Tanzania, wajifunze nini kutoka kwako?
Swali litamu sana hili, swali lizuri sana. Vijana ni lazima walionyeshe taifa kwamba kweli wanawasimamia wanyonge, sio kubana kimya kama bubu alafu uje ufyatuke mwaka 2024 25, hutapata. Ni lazima udemonstrate kwa kauli zako na kwa vitendo vyako, bila unafiki, ila usemaji kweli, kwa sababu hapo ndio utakuwa unalisaidia taifa lako. Usibane kimya alafu mwaka 2024 25 unaibuka, mimi nataka urais. Hutafanikiwa kwa historia yako, utafanikiwa kwa kauli zako na vitendo vyako. Na mimi lazima nishangae, wako wapi vijana ambao waliipatia Tanzania sifa kubwa sana na kusifika kwamba vijana wa Tanzania ni watu hodari sana. Vijana sasa wamekuwa mstari wa mbele kubana kimya kabisa. Najua matatizo wanayoyaogopa, lakini waandishi wa habari ni vijana, wanatakiwa kusema ukweli tu. Vijana ambao ni wanasiasa wanaotegemea kushika uongozi, wawe kama akina Membe hivi, sio kwa uzuri wetu au kwa ubaya wetu, lakini they should dare. Sio kumwacha mzee Warioba, sio kumwacha mzee Butiku, sio kumwacha mzee Msekwa. Wengi wanajua kwamba something is wrong here. Vijana wanajua, they should speak their mind. Mnapozungumza na kuspeak their mind, Watanzania wanaanza kukuelewa kwamba huyu kijana yuko barabara, huyu kijana yuko barabara. Lakini ole wako ujitie kukaa tu kwenye jimbo lako ukategemea historia yako au ujana wako, alafu unakwenda 2024 25 utapigwa chini. Lazima vijana muanze kuonyesha interest. Sio dhambi, lakini muwe wataratibu, msije mkafukuzwa kama Membe. Lakini sio dhambi kwenda kwenye forum za aina hii, mnajadili uchaguzi, mnajadili hali ya uchumi, mnajadili hali ya wawekezaji, mnajadili namna gani uchumi uje, mnajadili miradi hii mikubwa kama ina tija kwa taifa au itashindwa njiani na kifanyike nini katika kuimprove. Ndiyo youth characteristic ambazo zinawazaa watu.
Hawa viongozi wote mnaowaona waliopita walikuwa vijana na walikuwa na jeuri tu, wanazungumza hiki wanazungumza hiki, lakini sasa hivi lazima muende kwa nani, lazima uende mwendo wa taratibu wa kuogelea na papa bila kuliwa, Swimming with a shark without being eaten alive.
Umehudumu katika chama cha ACT Wazalendo kwa kipindi kifupi sana. Ulipitia changamoto gani ndani ya kipindi hicho?
Lakini wewe kwa nini unauliza maswali ninayoyapenda? Tazama, na hii si changamoto kwa ACT tu. The Conservative Party ya Canada, nataka kuja hapo, lakini naanzia kule juu. Ukienda kwenye Conservative Party ya Canada unakuta jengo limeandikwa pale The Conservative Headquarters. Ile ni hoteli, ina masuti mule ndani, ina conference halls mule ndani, ina mini conference kwa ajili ya mikutano mule ndani, ina maukumbi ya theater mule ndani. The campaign imeandikwa pale the Liberal au Conservative Headquarters. Wanaingiza pesa kila masaa 24, na kuna mwenyekiti wa Conservative Party na finance department yake. Kila wanapokuwa na uchaguzi wanakuja kule, members wa Central Committee wanakaa kwenye masuti yale, members wa halmashauri kuu ya taifa kwenye vyumba vingine, na uchaguzi unatoka haraka sana ili hela ziingie. Wana billions of Canadian dollars. Zile regalia, yani hizi uniforms hizi wanatengeneza miezi 8 kabla. Uone wanavyo shine. Siri ya uchaguzi hasa kwenye vyama vyote, kiwe chama tawala au vyama vya upinzani, ni fedha, ni fedha, ni fedha. Na fedha ile haiwezi kuwa ya mtu mmoja, na fedha ile haiwezi kuwa ya watu wawili au watatu. Ni fedha ambayo unaipata kwa investments. Nimezungumza hapa mwanzoni kwamba vyama vya upinzani vina disadvantage kubwa mbili. Moja, havipati ruzuku ya serikali kwa sababu ya minority element yao kwenye bunge. Hawako wengi. ACT ilikuwa na mtu mmoja tu, 3,800,000. Huwezi kuendesha chama cha ACT kwa mwezi.
Hii ni 2021, leo ni tarehe 1. 2020 tumemaliza. Ni kitu gani ndani ya mwaka 2020 kitabaki katika kumbukumbu zako ambacho hutoweza kukisahau kirahisi?
Mwaka 2020 ulikuwa mwaka mbaya kwangu mimi na kwa Watanzania wengi. Ni mwaka ambao ule uchaguzi mkuu unahitaji watu wakae chini, wafanye utafiti, tena investigative, na turekebishe mambo. Mimi nimekuwepo kwa muda mrefu sana katika serikali. Mimi nimekuwepo muda mrefu sana katika chaguzi, na nimeshiriki kumonita chaguzi tangu nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na nipende kuambia wananchi wa Tanzania kwa heshima kubwa sana kwamba kote duniani vyombo vya ulinzi na usalama vinafanya kazi ya vetting. Sitoi siri, lakini nazungumza kitu cha msingi. Vinafanya kazi ya vetting. Vyombo lazima vikujue wewe ni Mtanzania, ulikuwa unafanya kitu gani, una rekodi nzuri. Lazima vikujue, kwa sababu rais anaweza kukuchagua wewe, kukuteua wewe kuwa waziri. Kusiwe na scandals. Vetting. Kwa hiyo baba wa taifa naye akaiga hivyo kwamba vyombo vinafanya kazi ya vetting. Baadaye baba wa taifa akaongeza kazi kwamba vyombo hivi Viwe na kazi pia ya kushawishi kwamba ukimwona John ni mzuri kuwa mbunge kwenye jimbo la Mtama, au Nape ni mzuri wa kuwa mbunge katika jimbo la Mtama, au Kasimu ni mzuri wa kuwa mbunge katika jimbo la Ruangwa, tumshawishi kagombee, ana sifa mzuri, anafanya kazi mzuri, tumshawishi, ikaongezeka kazi. Na Afrika mzima iko vile, vyombo vinafanya kazi ya vetting na kushawishi.
Ndugu Membe, nakushukuru sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Basi kutokea hapa Rondo mkoani Lindi, mimi naitwa Juma Mohamed wa Clouds TV. Nimefanya mazungumzo na Bernard Membe kama ambavyo umeweza kuyafuatilia na umesikia kiunaga ubaga juu ya masuala mbalimbali ya kisiasa akiwa ndani ya chama cha ACT Wazalendo kabla, lakini hata sasa hivi yupo nje ya chama cha ACT Wazalendo, lakini hayupo katika chama chochote cha siasa. Tukutane tena wakati ujao.